We are making very silly mistakes.
Now, curtains came down on the inaugural training course for youth coaches in Kenya on Sunday, with over 100 coaches taking the course. Julius Juma attended the training in Nairobi and now reports.
And it's quite a hard one to do.
For 3 days now, football coaches tasked with training junior talent in Kenya have been receiving world-class lessons in bid to boost talent tapping and development in the country.
To build up like a city or a country with grassroots, because if you don't have the grassroots, your top level is not going to be that good as it should be.
Na hao ndio target wetu kama sisi mascout. Target wetu ni wachezaji wale wako 14, 15, 16, 17 years old.
Speaking on the second day of the course, former Harambee Stars head coach Jacob Ghost Mulee said the training was just but a start for a bright sporting future for the nation.
Anaanza vitu polepole, anasema kwamba mpira lazima ufunze watoto wawe na furaha katika kucheza. Kwa hivyo utaona kwamba kuna mambo mengi ambayo yanafunzwa hapa katika kila age category.
The coaches who are selected from across the country are now expected to inject the lessons and skills acquired into the Kenyan sport, and they do say they are equal to the task.
Tunaweza coach watoi wakiwa wadogo, na hiyo itakuwa mwelekeo mpya kwa makochi wengine na good development ya watoi wetu.
The training comes barely a fortnight after the world's football governing body FIFA held a 2-week instructors course in the country. The maiden training course for youth coaches in Kenya came to a close on Sunday, with Kenyan football now optimistic for a brighter future. Julius Juma, KTN Sports, Nairobi.
Thank you, Julius. Now, football stakeholders from the Coast region want the National Football Kenya Federation leadership led by its president, Nick Mwendwa, to step down for purposes of free and fair elections this year. The decision was made after a stakeholders meeting held in Mombasa, where they called upon the electoral body IEBC to oversee the elections. The move follows the cancellation of the elections in November that were marred with irregularities.
Kuna vipengele vingine ambavyo vinahitaji kupigwa msasa ili kuwezesha uchaguzi kufanywa kwa njia ya haki na huru na wananchi kupata viongozi ambao wanawapenda.
Wajiuzulu walioko kwenye ofisi, wapeane nafasi mtu aweze kusimamia bila ya intimidation. Yule atakayekuwa mzuri ataregeshwa.
Candidates wote ambao wako interested kusimamia viti waruhusiwe kusimamia bila masharti ya endorsement, kwa sababu hiyo endorsement imetumika kuweza ku lock out watu wengine wasiweze kusimama. Vilabu vyote viruhusiwe kupiga kura siku moja. Vilabu wapige kura, wachague officials zao wa sub branch, wa branch na national kama vile inafanyika kwenye general election.
Vile tumesikizana hapa ni kwamba Coast this time itakuwa na sauti moja na tutakuwa na mwelekeo mmoja. Tushikane na wenzetu Kenya ili tujue mpira wa Kenya tunapeleka wapi.